Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Siku ya leo tumeweza kumshuhudia mchezaji wa Burundi anayetumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Fiston Abdul Razak. Ifahamike Fiston Abdul Razak ameweza kutimka Yanga, na mshambuliaji huyo Yanga Fiston Abdul Razak amefungasha kila kitu kilicho chake kisha kutimka kambini huku akijiandaa kutimka kwao Burundi. Mrundi huyu ambaye alisaini kandarasi ya miezi 6 kuchezea Yanga, mkataba wake umemalizika rasmi siku ya jana Jumatatu, hivyo amechukua uamuzi huo haraka sana wa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Fiston Razak aliweza kusajiliwa Yanga mnamo Januari 15, 2021, na kwa upande mwingine Fiston aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga miezi 6, na tunaona usajili wake uliweza kutikisa kwa sababu ni striker ambaye alipokelewa kwa mbwembwe sana, alipokelewa na watu wengi, lakini mpaka sasa tunavyoongelea takwimu zake tokea ajiunge na Yanga, Fiston ameweza kufunga mabao mawili tu katika michuano yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yote aliyocheza katika kombe la FA, yani ameshinda goli moja FA na goli jingine katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiwango chake hakijaweza kuwaridhisha mabosi wa Yanga kwa kutaka kumwongezea mkataba mpya, na sasa Fiston ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na ifahamike klabu ambayo kwa sasa inawinda sahihi yake ni klabu ya soka ya Rayon Sport kutokea nchini Rwanda, wanawinda sahihi ya Mrundi huyu Fiston Razak. Kwa upande mwingine Fiston na yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba moja ya klabu ambazo anazikubali sana nchini Tanzania ni klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wanaendesha klabu yao vizuri, bila kusahau wameweza kuikataa klabu ya soka ya Simba na Yanga na kusema kwamba mfumo wa uendeshaji wa klabu bado hajaridhishwa nao. Na kwa upande mwingine yeye ameamua kuondoka Yanga na kwenda kutafuta changamoto nyingine za mpira. Lakini kwa upande mwingine sambamba na kuondoka Fiston Razak tarehe 15 ya mwezi huu hapa mwezi huu wa saba, tutakwenda kuishuhudia Yanga wakimwaga mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima Fabregas katika mchezo wa Yanga dhidi ya EF majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima ataagwa na wachezaji wenzake kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha na kukaa Yanga kwa muda mrefu, basi kunawafanya mabosi wa Yanga kumwaga kiheshima zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa kipindi cha miaka mingi, misimu mingi sana. Haruna Niyonzima aliweza kuichezea klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na ifahamike kwamba mchezaji huyu ni wa pili kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ukiachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Razak. Lakini huko nyuma tuweza kumshuhudia Carlinho Carmo Fernandez, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufungasha virago katika klabu ya soka ya Yanga. Alisaini miaka miwili, lakini ameweza kucheza muda mchache tu kisha kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na sasa ni zamu ya Fiston Razak kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, na siku yoyote kuanzia sasa tunapoongea atatimka nchini Tanzania na kurudi nchini kwao Burundi kwa ajili ya kwenda kujipanga kuanza msimu mpya katika klabu yoyote ile ambayo atasajiliwa. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine Yanga waliamini kwamba angefanya vizuri, lakini ligi imeweza kumkataa. Tunashuhudia mastrika wa Yanga mpaka sasa ni miongoni mwa striker ambao hawajafanya vizuri sana. Hebu dondosha maoni yako, ni nini haswa kinachowafanya Yanga, mastrika wapya wa Yanga kutokufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu tunashuhudia sajili nyingi za Yanga zinatikisa, lakini mwisho wa siku uwanjani tunashuhudia matokeo ama tunashuhudia wachezaji kutokufanya vizuri. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kushauri Yanga katika swala la usajili hususan safu ya ushambuliaji? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.